Fred amesema ujenzi wa viwanja hivyo utakuwa chachu kubwa ya kukuza soka la vijana Dodoma na taifa kwa ujumla, huku akiweka wazi wanatambua kuwa utunzaji wa viwanja hivyo ni gharama, hivyo wamejipanga kuhakikisha wanavitunza ipasavyo.
Kwa ujumla kwamba katika mradi huu wa ujenzi wa nyumba 3500 hapa Nzuguni B Dodoma, kuna mradi ambao pia unahusisha ujenzi wa viwanja vya mipira, ujenzi wa viwanja vya michezo mbalimbali, ambapo hapa patakuwa na sports center kwa maana ya kituo cha michezo. Katika eneo hili kutakuwa kuna viwanja mbalimbali vya michezo kama football, netball, basketball, mpira ya ndani pamoja na sehemu za kuogelea na michezo mbalimbali ambazo tunaifahamu kwa viwango vya kimataifa. Na ieleweke tu kwamba hapa eneo ambapo tupo ndio eneo hasa ambalo viwanja hivi vinajengwa, na kwa baadhi ya viwanja ambavyo ni netball, football, basketball tayari ujenzi wake umeshaanza na viwanja vingine vimeshaanza kutumika. Lakini vile vile katika awamu hii pia tuna ujenzi wa nyumba 150 ambazo zitaanza kujengwa hivi karibuni. Na ieleweke pia kwamba michuano hii imekuja bega kwa bega au kama maandalizi kuelekea siku ya uwekaji wa jiwe la msingi, ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Dr. Philip Isdori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo atakuwa ndo mgeni rasmi wa hafla hiyo ambayo inatarajia kufanyika siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022.
Lakini kwa upande wa kapteni wa timu ya mpira wa pete ya Dodoma Jiji, Evarista Aidani, amesema ujenzi wa viwanja hivyo umekuja kwa muda muafaka, kwani Dodoma kumekuwa na uhaba wa viwanja bora vya michezo kwa muda mrefu.
Ujenzi wa viwanja hivi ambavyo vimejengwa na TBA katika eneo hili la Nzuguni, si kwamba watalitumia watu wa Nzuguni tu. Kama hivi sisi unavyotuona tumetoka maeneo tofauti ya Dodoma Jiji, lakini tumekuja kushiriki na tumekuja kutumia viwanja hivi. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yatafanya watu wengi waweze kuyatumia, maana ni viwanja ambavyo ni bora zaidi. Tunaona kuna viwanja vya basket, viwanja vya netball, viwanja vya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni fursa kwa watu kuja kuvitumia, kuweza kufanyia mashindano mbalimbali, kwa sababu ni mazingira ambayo yapo vizuri kabisa kwa ajili ya kukuza vipaji na kufanya watu waweze kujenga afya zao.
Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mimi ni James Bunu.